Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, unaambiwa washa penzi kama moto, tuwakomeshe wanaopenda chokochoko. Mmoja kati ya mstari unaopatikana kwenye ngoma ya Eneka ya Diamond Platnumz. Ebane, Hamisamobetto mwanamitindo huyu maarufu kutoka Afrika Mashariki ameamua kutupa kazi au ameamua kutupa tabu sisi wa Mbeya. Hii ni baada ya kupost video clip kama mbili hivi zinazomuonyesha akiwa na mpenzi wake mpya, namzungumzia Josh all the way kutoka Marekani. Video clip tata sana hizi zikimuonyesha Hamisamobetto na Josh design fulani kama wakitaka kukisi hivi, then kama hawataki hivi, wakitazamana hivi kama hawataki hivi, unajua tena, yani kutazamana kwa macho akiwa amelegea. So in short ni video clip za kimahaba kidogo. So amepost video clip kama mbili hivi zikimuonyesha akiwa na Josh wakiwa kimahaba kama hivyo, kisha kuandika caption tata zaidi. Ni caption fupi lakini uzito wake ni kama tan 10,000. So caption ni fupi sana lakini uzito wake ni kisanga. Kwa mtu wa kawaida ambaye huna mpenzi, ukisoma ile caption haraka haraka tu unaweza ukapata tabu. Yani hormones za gonadotropin zikiamka, mwili ukiwaka moto, mwili unaweza ukapasuka, yani ukachemka, mwisho wa siku ukapasuka. Ebane, Hamisamobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hizo video clip ambazo zinamuonyesha akiwa na Josh. I don't know kama anamkomoa Diamond Platnumz, maana siku ya jana tu Diamond aliamua kumkomoa Hamisamobetto. Hii ni baada ya kuposti video clip akiwa na Nandy, msanii mwenzake huyo, huko nchini Dubai kwenye tamasha la One African Music Festival. So alikuwa na Nandy kwenye mapozi tata na kusema kuwa right now Nandy ndo mama yetu. So design fulani kama alikuwa anamkomoa Hamisamobetto. Sasa Hamisamobetto hajaamua kutukomoa, ameamua kutunyoosha kwa hizo video clip sasa na caption sasa ndo kisanga. Ebane, Mobetto alianza kwa kusema hivi: ila penzi letu raha sana. Do. Kwamba penzi letu raha sana, hakika emoji za kopa kopa, ila bila huyu siwezi jamani. Jamani, yani hapo nimepakatwa. Anavyonitazama ya Rabi. Hebu turudie tena, ila penzi letu raha sana, hakika emoji ya kopa. Ila mi bila huyu siwezi jamani. Yani hapo nimepakatwa. Anavyonitazama ya Rabi. Kwamba Josh anavyomtazama Hamisamobetto, basi Hamisamobetto design fulani kama anakuwa hajielewi fulani hivi. Ebane, sasa hapa Hamisamobetto hakudhamilia kumpa tabu Diamond Platnumz peke yake, lakini hapa aliamua kutupa tabu sote wapenzi watazamaji. Si unajua tena kuna wapenzi watazamaji ambao ndo sisi sasa. So hapa Hamisamobetto alidhamiria kutupa tabu sisi sote, sio Diamond Platnumz peke yake. So sio kwa mnyosho huo, ila penzi letu raha sana, mi bila huyu siwezi jamani. Kwamba bila Josh hawezi kufanya kitu chochote kile. Kama alivyotangulia kusema mwanzo kwamba hii caption ukiisoma kawaida alafu huna mpenzi, unaweza ukapata tabu, cause inafanya ya zile hormones za gonadotropin kuamka ndani ya mwili. Zile hormones zikishaamka, mwili unawaka moto. Mwili ukishawaka moto, usipopata mtu wa kukumwagia maji ndani ya mwili wako ili upoe, basi sijui nahisi mwili huo unaweza ukapasuka kabisa. So ni muhimu sana kama utakuwa unasoma hii caption uwe na mtu pembeni wa kukumwagia maji. Ebane, ndio uhalisia. So Hamisamobetto ameamua kumkomesha Diamond Platnumz, ameamua kulipa kisasi kwa Diamond Platnumz. Nikaamua kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki kwenye hiyo posti ya Hamisamobetto kuona namna gani wamepokea hiyo posti ya Hamisa. Tuanze na huyu anaitwa Gigmani, nadhani wengi wetu tunamfahamu, msanii wa muziki huyu wa Bongo Flava. Gigmani alisema Yani hawa watu hawapo dunia nzima, ni Marekani. Hakika emoji za kucheka. Jamani Hamisa, wenye blue ticks tuna comment wapi? My favorite couple. Huyo ni Gig Money. Dida Shaib TZ akasema, yani nyie mnaongea hapo, mie natabasamu kama chizi mgeni walai. Mungu awalinde, mwanaume kama akaungwa na nazi hivi. Tena tui abubu. Ebane, huyo ni Dida Shaib TZ anasema mwanaume kama kaungwa na nazi. Huyo anaitwa Mtumbwa Majipu yeye akasema tukomesheni jamani, tunastahili. Nasemaje? Tunyooshe mpaka moja tuite one. Huyu anaitwa Kerry Mastori yeye akasema Nandy atamnyapia na huyu tena. Kwamba Nandy baada ya kumnyapia nyapia Diamond Platnumz, sasa huenda akamnyapia nyapia na Josh, kwa mujibu wa Kerry Mastori. RAC naye alikuja kucomment kwenye hiyo post ya Hamisa Mobetto na kucomment hivi, Mbuchuba chi, I don't know anamaanisha nini, sijui ni Kihindi au la. Hamisa Mobetto pia alikuja kumjibu Ray kwa kusema usijisaulishe barazani. Bwana, mambo ni moto. Luludiva mzee wa Ona huyu, mama wa Ona pia naye alikuja kucomment kwenye post ya Hamisa Mobetto na kusema abe Hamisa Mobetto, akamtag umeniita. So Luludiva design fulani kama alikuja kucomment kimbea hivi, abe Hamisa Mobetto umeniita, akika alama ya kuuliza. Huyu anaitwa Shedi Waris akasema mkawa mnaongea nini jamani? Maana hapo walikuwa wanatumia lugha ya wenzetu, I mean walikuwa wanaongea Kiingereza, wenzetu wanaita Kinyereza, sio Kiingereza, lugha ya watu hiyo. Wambea inawapa tabu kweli kweli. Batuli mwigizaji wa filamu huyu kutoka Afrika Mashariki pia naye alikuja kucomment akasema tende na maziwa vinatibu maradhi yote, akika emoji ya mtu kama anakimbia hivi, kisha akamtag Hamisa Mobetto. Achoka DJ alikuja kucomment pia, DJ Choka, na kusema tunaumia ni sisi Hamisa Mobetto. Na kweli tunaumia ni sisi watazamaji, maana sio kwa madoido hayo na mapozi hayo. Huyu anaitwa Sheila Shifa, yeye akasema mahaba ni nyonge, ili nife nizikwe, alafu nizaliwe upya nikiwa Marekani. Akamtag Hamisa Mobetto, usinifanyie hivyo odo. Huyu anaitwa Makorokocho Kocho, yeye akasema wasie tunaomtolea udenda Josh tunakomentia wapi? Umbe Adele akasema Hamisa, hizo caption zako zinatia nyegezi balaa. Okay, kwa sisi tunaomtamani Shemela tuna comment wapi? Jamani, hizo comment nyingine du. Huyu anaitwa Princess Fine Face, yeye akasema Hamisa, Hamisa, tuliomba picha ila sio video jamani. Tunaoteseka ni sisi jamani, tusamehe. The Iron Lady akasema wanaopata tabu ni wapambe. Wa mwisho ni Bongo Graphics, yeye akasema unadhani unamkomoa Chaijaba, tuko bize na Wasafi Festival. Chaijaba simjui ni nani huyo. E bana, so hizo ni baadhi ya comment kwenye hiyo posti ya Hamisa Mobetto. Posti ambayo design fulani kama ina ushawishi hivi. Posti yenye caption moja fupi sana, lakini uzito wake ni takriban tan 10,000 hivi. So moja kati ya posti konki tunaweza tukasema kutoka kwa konki Mistress Hamisa Mobetto au Madam Hero. So Hamisa Mobetto amefanya makusudi kabisa ili kumkomoa mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Na sijui Diamond Platnumz yuko kwenye hali gani right now. E bane, una lipi la kusema juu ya haya ambayo yanaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanyia chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.